Makofi. Bwana Yesu asifiwe watu wa Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Amen. Nashukuru Mungu wa Amen kufika hapa siku ya leo. Naona tumepata baraka huko nje. Sasa tumekuja kupokea neema ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kupokea baraka ya nabii. Wacha niseme kitu kimoja. Vile tumetoka hivyo nje, tushukuru Mungu wa mamii. Mungu wa mamii ametuwezesha mvua ikatunyeshea na magonjwa yenye kwa ndani yetu iweze kukauka. Jina la Yesu lipewe sifa. Utakapokuwa unakauka, utakapo hizo nguo zitakapokuwa zinakauka, hata magonjwa yenye ndani yako yaweze kukauka katika jina la Yesu. Haleluya. Bila kupoteza muda, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 kuanzia mstari wa 14. Wacha tuweze kuelewa kukumbatia baraka ya nabii na kukumbatia neema ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Tega masikio yako, kuwa tayari kukumbatia baraka ya nabii.
Tutasoma maandiko matakatifu. Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 13. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 tufike 20. Nitasoma. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akisema, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake." Elisha akamwambia, "Twaa uta na mishale." Naye akatoa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Weka mkono wako katika uta." Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, "Lifunge dirisha linaloelekea mashariki." Akalifunga. Basi Elisha akasema, "Piga." Akapiga. Akasema, "Mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza." Akasema, "Itwae mishale." Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Piga chini." Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, "Ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungelipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu." Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchini mwanzoni mwa mwaka. Na Bwana bariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja kuongea na mtu mwenye amekuwa akitembea peke yake. Nimekuja kuongea na mtu mwenye amekuwa akifanya vitu peke yake. Yule mtu mwenye anang'ang'ana. Kuna wengi wetu tunang'ang'ana kimaisha. Kuna wengi wetu hapa tukitaka hivi kufikia kitu fulani lazima tung'ang'ane ndio tufike pale.
Lakini leo nimekuja kukuambia, leo hii hautakuwa uking'ang'ana. Wewe umefika Yerusalemu na umestayari ushanyeshewa na mvua. Hii baraka utakayotoka nayo hapa, hautakuwa uking'ang'ana, utakuwa ukishinda, mtoto wa mami. Neno la Bwana linasema katika kitabu, kulikuwa na wakati mmoja nabii Elisha. Huyo nabii Elisha ilifika kipindi fulani alikuwa mgonjwa. Na ugonjwa ulikwenda kumuua. Habari zikaenea nchi nzima. Wakati habari zilienea nchi nzima, hizi habari ziliweza kumfikia mpaka mfalme wa Israeli ambaye ni Joash. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati zilimfikia, huyu Joash aliamua kufunga safari kutoka kwenye ikulu hadi kwenda kumuona huyu Elisha. Alipofika pale, Biblia inasema Mungu alimfungua macho. Baada ya Mungu kumfungua macho, Elisha, mfalme hakuona Elisha kama ni mgonjwa. Maanake Elisha alikuwa mgonjwa, hakuwa anaondoka kwenye kile kitanda. Akafika pale, mfalme alipofika pale, yule mtumishi wa Mungu alikuwa mgonjwa, hakuweza kuinua mikono zake, angeweza kufanya kitu chochote. Lakini mfalme alipofika pale, Mungu akamfungua macho. Kumfungua macho, alichokiona kwa Elisha, aliona ni wapanda farasi na wajeshi wa mbinguni wenye wamemzunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo hii nimekuja kukuambia Mkristo inafaa kuwa na siri. Na siri ya Yerusalemu ni kukaa na Mungu wa amani. Siri ya Yerusalemu ni kuamini Mungu wa amani. Siri ya Elisha ilikuwa ni majeshi wa mbinguni na wapanda farasi waliokuwa wamemzunguka. Wakati mfalme Mungu alimfungua macho, hakuona kama Elisha alikuwa mgonjwa, hakuona kama Elisha amelala pale. Kuna wakati mmoja pia mfalme fulani akaita jeshi lake, akawaambia, mbona mimi nikipanga kupiga Israeli vita, wale wa Israeli wanajua? Wale jeshi wakasema, sisi si wasaliti, lakini kule Israeli kunaye nabii mkubwa ambaye ni Elisha. Chochote chenye tunapanga hapa anakiona hadi saa hizi. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa Elisha, ule mfalme akapanga wale wanajeshi wakaenda hadi kumtafuta Elisha kwake. Walipofika kwake, yule mtumishi wa Elisha, mfanyikazi wa Elisha, ulikuwa usiku wa manane. Mfanyikazi wa Elisha akazinduka kwa usingizi, kuangalia nje akapata kuna wajeshi kubwa wamekuja na kila aina ya silaha. Akaenda akamwamsha Elisha, akamwambia, baba yangu, leo hii sisi hatutoboi, leo hii sisi tumeangamia. Lakini Elisha alimwambia tulia. Wakati Elisha alimwambia tulia, akaambia Mungu, fungua huyo mfanyakazi macho yake ili aweze kuona walio upande wetu ni watu wa aina gani. Naye Mungu akamfungua yule mfanyakazi macho. Yule chenye yule mfanyakazi aliona majeshi na wanapanda farasi wamemzunguka Elisha. Basi yule mfanyakazi akaamua kutulia. Alipotulia na wale maadui, nao pia maadui bado wako pale nje, lakini wale wafanyakazi walitulia pale hivyo. Watoto wangu, acha nikwambie, leo lazima ujue kuna siri. Siri yako mtoto wangu ni maombi ya Yerusalemu. Waliokuzunguka ni malaika, waliokuzunguka ni maombi ya mami. Hata wakupange, wakutaka kupiga aje, wewe mtoto wangu utashinda. Sasa watoto wa Mungu, wakati Mungu alifungua yule mfanyakazi macho akaweza kuona, yule mfanyakazi alitulia. Hata wewe leo hii nimekuja kukuambia hapa, mtoto wa mami, tulia kwa maneno yanayokusumbua. Yule Mungu wa mami atakutendea, mtoto wa mami. Yule Mungu wa mami achelewe kujibu. Yule Mungu wa mami huwa anajibu. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa yule mfalme wa Israeli Joash akaona wale majeshi, akalia akasema, baba yangu, baba yangu, je, ukiondoka hawa majeshi na wapanda farasi wataondoka?
Lakini Elisha alimwambia, hii si wakati wa kulia. Hii si wakati wa fanya nini? Wa kulia. Ambia mwenzako hii si wakati wa kulia. Mwambie hii si wakati wa kulia. Haijalishi hauna rent, hii si wakati wa kulia mtoto wa mami. Haijalishi hauna kazi, hii si wakati wa kulia. Lakini Elisha alichukua mikono yake akaweka juu yake na akamwambia, nenda utafute mikuki, mishale kule nje. Alipoenda akarudi, mfalme alikuja na mishale. Alipofika na mishale, yule mfalme hakuwa na neema, lakini Elisha alikuwa na neema. Elisha alichukua mikono yake akaweka juu ya mfalme, akamwambia, nataka uchukue hii mshale ukaweze kurusha. Aliporusha ile mshale ilienda ikashinda maadui wake, ikaenda ikachoma maadui wake, ikaenda ikaangusha maadui wa Israeli. Hata leo hii mimi nimekuja kuambia, mshale ndio tunaenda kurusha leo ni ya kuangusha maadui zetu. Mshale yetu leo tunaenda kuangusha magonjwa yanayotusumbua. Maombi tunakuomba leo ni maombi ya kuondoa kisirani kwa watoto wetu. Nimekuja kuambia mtoto wa mami, leo usitembee peke yako. Ambia mtu sitatembea peke yangu. Mwambie nitatembea na neema ya mami. Mwambie nitatembea na neema ya mami. Sasa kutoka leo usitembee peke yako wa mami. Tembea na neema ya mami. Jina la Yesu lipewe sifa. Pigia Yesu makofi. Mtoto mimi nimekuja hapa kuambia mami kipawa ilimuingia akiwa pale kiwanja mzee. Na ndio manake wiki iliyopita nikawaambia naomba tutufike hadi wapi? Kiwanja mzee. Pale kiwanja mzee kuna neema yenye mami alipokea pale. Na vile wewe umefika pale kiwanja mzee, pia wewe pokea na neema. Leo hii hautembei peke yako, utatembea na neema. Watoto wako watatembea na neema. Kazi yako itatembea na neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Sikiza mtoto wa mami. Yule mfalme alipokuja akaambiwa tupa hii mkuki. Akatupa. Mikono ya Elisha ilikuwa juu ya yule mfalme. Akatupa ile mkuki. Ile mkuki ikaenda kaangamiza Washami, ikaenda kaangamiza maadui wa Israeli. Leo hii hapa maombi tunaenda kuomba, tunataka maombi yaangamize magonjwa ndani yetu, tunataka magonjwa yaangamize maadui yetu, tunataka magonjwa. Kisirani Yesu toa! Magonjwa toa! Yule mfalme hakuwa na neema. Kwa sababu gani hakuwa na neema mtoto wa mami? Alikuwa anang'ang'ana kushinda maadui zake. Lakini leo nimekuja kuambia mtoto wa mami, wewe lazima ushinde maadui wako, maanake kuna neema na mami. Yule mfalme akachukua mkuki akatupa. Mfalme akamwambia, Elisha akamwambia, sasa chukua mishale zingine tupa kwenye udongo. Akatupa mshale wa kwanza, akatupa mshale wa pili, akatupa mshale wa tatu. Kisha yule mfalme akafanya nini? Akawacha. Alipowacha, yule mtumishi wa Mungu alikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi wa Mungu alikasirika. Akamwambia, ilikupasa kutupa mara tano au mara sita, ndio uweze kuangamiza nini? Maadui zako. Leo mtoto wa mami hatutatupa mshale moja. Leo mtoto wa mami hatutatupa mshale mbili. Leo mtoto wa mami hatutatupa mshale tatu. Tunatoka hapa kama tumetupa mishale sita. Magonjwa itaondoka, kisirani itaondoka, kifo itaondoka, mishale zote zitaondoka. Haleluya. Huu mshale leo tunaenda kutupa wanaotuongelea mahali, maadui zetu wanaotupiga vita. Wakati tunarusha hii mshale ikianguka pale, iweze kuwamaliza. Iweze kuwamaliza. Iweze kuwamaliza. Maadui zetu iweze kuwamaliza. Kisha yule mtumishi wa Mungu Elisha akakasirika. Alipokasirika akamwambia, ilikupasa utupe mishale 5 au 6. Mtoto mimi nimekuja kuambia usichoke kuomba. Mtoto mimi usichoke kuomba. Kila siku omba. Usichoke kuomba. Ukishaomba mara moja, hiyo ni mshale moja. Bado zingine ngapi? 5.
Zana mpaka zifike ngapi? 6. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna watu fulani leo au kesho wanaenda kutafuta kazi. Utakapokuwa unatoka hapa kwa madhabahu ya Yerusalemu, mshale unaenda kutupa huo mshale wa ushindi. Ukitoka hapo kwenda kwa interview, usiogope mtoto wa mami. Mshale utakaotupa huo mshale wa kupita hiyo interview. Utakapotoka hapa, magonjwa yanayokusumbua, hiyo mshale tunaenda kurusha iangamize magonjwa. Haleluya. Kisha yule mfalme kwa mpaka tupe mara 5 au mara 6. Kuna watu fulani hapa tu au hata kule pengine, tukishatupa mshale moja tunaacha kanisa. Ni kwa sababu gani nasema hivi? Kuna mtu ulikuja hapa, wakati ulipokuja hapa mami akakuombea ukapona. Ulipopona ulisema mimi Yerusalemu imei. Si ni kweli? Si ni kweli wa mama? Si ni kweli wazee? Mnasema mimi nimeshafanikiwa sasa imei. Nimekuja kuambia mtoto wa mami, hiyo ilikuwa ni mshale moja. Hiyo ilikuwa ni mshale moja. Ngojea mishale zingine 5. Ngojea mishale zingine ngapi? Ngojea mishale zingine ngapi? Utakaporusha ya kwanza, ngojea ya pili. Utakaporusha ya pili, ngojea ya tatu. Utakaporusha ya tatu, ngojea ya nne. Utakaporusha ya nne, ngojea ya tano mami. Ile ya sita itakuwa ni bomu wa mami. Kama ni magorofa utajenga, kama ni magari utapata, kama ni baraka utapokea. Leo hii usitupe mshale moja mtoto wa mami. Usitupe mshale tatu mtoto wa mami. Tupa hadi zifike ngapi? 6. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa yule mfalme, yule Elisha aliweka neema ndani ya mfalme. Hata sisi leo mami alipokuvalisha hii t-shirt au kofia, kuna neema fulani aliweka ndani yako. Kuna neema fulani aliweka ndani yako. Hata ukipigwa vita, kuna neema fulani iko ndani yako. Hawawezi kuangusha. Wewe ni mshindi mtoto wa mami. Sasa angalia, yule mtumishi akamwambia tupa mara 5 au mara 6, lakini akashindwa. Siri ya Elisha ilikuwa ni majeshi na wapanda farasi waliokuwa wanamzunguka. Na wewe leo nimekuambia siri yako mtoto wa mami ni maombi ya Yerusalemu. Maombi ya Yerusalemu ikutetee, maombi ya Yerusalemu ikuinue, malaika wa Yerusalemu wakuonekanie. Neema iliyowekwa ndani ya mfalme, hiyo ndio neema iliyomsaidia akaweza kurusha ule mkuki wa kwanza, ikaweza kuangusha maadui zake. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa angalia. Kisha Elisha akafanya nini? Elisha akakuja akakufa, akaondokea. Alipoondokea kulikuwa na watu fulani walikuwa wamebeba mwili. Wakati walikuwa wamebeba mwili, wakaambiwa kuna kikundi fulani kimekuja kuangamiza Israeli. Wakachukua ule mwili wakautupa kwa kwenye Elisha alikuwa amezikwa. Na ule mwili ukaguza mifupa ya Elisha na ukapata neema na ukaanza kutembea. Hata leo mtoto wa mimi nimekuambia hautabaki chini. Hii neema iliyokuwa ndani ya Elisha iko ndani mwako. Neema iliyo ndani ya mami iko ndani mwako. Leo nimekuja kukuambia waliokuzika wewe, waliosema hutafanikiwa, waliokuwa kwa makaburi watakuona ukitembea. Neema ya mami itakuinua, neema ya mami itakutembeza. Wacha nikwambie mtoto wa mami, kuna watu wengine wanapenda kuua wengine, kuna wengine wanapenda kuendea wengine kwa uchawi, lakini nakuja kukuambia mtoto wa mami, hata kama leo hii watakuwa wanaingia kwa supermarket, wewe neema itakuwezesha pia utaingia kwa supermarket. Hata kama raundi hii watakuwa wanaendesha Prado, wewe Mungu wa mami atakuinua, neema ya mami itakuinua, wewe utaendesha V8. Hata kama hao wamejenga nyumba ya room 3, wewe Mungu wa mami atakupa neema, utajenga ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Neema inatosha. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, haleluya.
Umechangamka? Shetani ameshindwa. Neema imefunguliwa kwa nyumba yako. Neema mami kuongoze mtoto wa mami. Neema mami kutembeze. Waliosema umekufa watakuona ukitembea. Waliosema huwezi tembea watakuona ukitembea kwa ofisi. Hii neema ya Mungu mami kuonekanie. Akutoe chini akuweke juu. Mbarikiwe sana watoto wa mami. Ndio mwenzako. Mwambie hapa Yerusalemu. Hapa Yerusalemu kubarikiwa ni lazima. Kubarikiwa ni lazima. Kama utakaa chini shauri yako. Mbarikiwe sana watoto wa mami.
Ako na neema, na neema itakuja kwako ukiikubali na ukifanya vile Yesu wetu anataka. Lakini kama utaenda kando na sheria za Yesu wetu, unajisumbua bure. Kwa hivyo watoto wa mami, turudi kwa Mungu wetu. Mungu wetu anatupenda, atatusamehe dhambi zetu, hata ziwe nyekundu kama damu, ataziosha zitakuwa nyeupe kama theluji. Saa hii ameziosha, ni sisi wenyewe kulinda roho zetu na kukaa tukiwa wasafi. Kwa hivyo watoto wa Mungu, kwa mami, tuende tukijua ya kwamba neema iko juu ya kila mmoja vile ataikubali. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali.
Tusaidie Baba, tumeanza na wewe na tunatoka na wewe, tusaidie ili kule Jehova, tunajua kuona tunakuomba tusikie, tusamehe Baba, tunasamehe wenzetu,